Kushughulika na roho ya mauti.
To deal with the spirit of death.
Kwa niwaombe sana, kesho itakuwa ni ibada ya kinabii tarehe 11 mwezi wa 11.
So I plead to you that tomorrow it will be a prophetic service of the 11th of November.
Lakini pia kwa namna ya kipekee sana itakuwa tunafanya maombezi kwa kuguswa with anointing oil.
But especially, we'll get into prayers, being touched by olive oil and anointing oil.
Hallelujah.
Amen.
Let be anointed for December. Biblia inasema watakapoiona ile damu watapita juu yake, yule mharibu hataweza kuharibu.
The Bible says when they see the blood, they shall pass upon it, and the destructor should not destroy it.
Kwa kesho nataka nikuwekee alama.
So tomorrow I want to set a mark on you, on December of the destructor.
Disemba ya mharibifu atakapouona msalaba wa damu ya Yesu kwa mafuta yaliyoko kwenye kipaji chako cha uso ya Roho Mtakatifu asiweze kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
When he sees the cross of the blood of Jesus by the oil that is on your forehead of the Holy Spirit, he shall not destroy it in the name of Jesus Christ.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kushughulika na roho ya mauti.
To deal with the spirit of death.
Hii somo nataka nilifanye finali Disemba kwa sababu Disemba ndio mauti.
I want to get into this message in final.
Biblia inasema ili tuwaue katika mwezi wa Adari, yani mwezi wa 12.
Say so that we kill them.
Amina. Kwa fainali ya mapambano ya hizi roho za mauti tutaimaliza tarehe 1 Disemba.
So the final of the battles of the spirit of death, we conclude it on the first.
Biblia katika kitabu cha Isaya 28 mstari wa 18 inasema, na agano lenu mliloagana na mauti, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Mtazamaji, mauti ni roho iliyo karibu na shetani zaidi kuliko roho nyingine zozote. Ni roho inayofanya kazi, ina masikio, kinywa na inatembea, hivyo inaweza kwenda kwenye maisha ya mtu na kusababisha madhara. Katika majira haya ya mwisho wa mwaka, Mungu ameweka maono makubwa ndani ya mtumishi wake Nabii ss Rolinga. Katika mwaliko huu maalum wa Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii ss Rolinga kwenye ibada maalum ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2024. Kama ilivyo kawaida ya wanadamu, wapo walioitikia, lakini wapo wale ambao kama nyakati za Nuhu huona sauti za kinabii kama jambo la kawaida.
Amina.
Amen.
Amen.
Narudia tena.
I repeat, all of it that I spoke
Hata yote niliyoyazungumza kwenye taifa langu mwenyewe, mtamwamini Mungu yakwisha kutokea.
in my own nation, you shall believe God that it has already happened.
Amen.
Kumbuka tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi wa 11, na kesho tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Remember the day today is the 10th of November, and tomorrow is the 11th of November. 2000, we have concluded the parliament sittings today.
Sasa kipindi hiki cha kuelekea Krismasi na kumaliza mwaka, utashangaa mfumuko wa matukio yatakavyoanza kutokea kwenye taifa langu hili mwenyewe, Mama Tanzania hii.
Now heading to Christmas and concluding the year, you see outcomes that will start to happen in my own nation, my nation, Tanzania.
Zitaanza ishara.
Signs will start up.
Alafu 2025 utaanza, wala nitakuwa siongei, ila nitakuwa nawaambia tu muaminini Mungu, muaminini Mungu, muaminini Mungu.
Then 2025, I won't talk. I'll just tell you, believe God, believe God, believe God.
Kwa una kazi ya kuomba kuliko kulala, kuliko kujiombea mwenyewe.
So you have the work to pray more than sleeping, more than praying for yourself.
Una kazi ya kuombea taifa lako.
There is work to pray for the nation.
Amina.
Amen.
Nakwambia leo nashughulika na roho ya mauti, spirit of death, inaua premature.
I told you today I'm dealing with the spirit of death. Roho ya mauti that kills prematurely.
Leo Novemba 16 mwaka 2024, Watanzania tumeamka na habari mbaya ya moja ya majengo ya biashara kuanguka huko Kariakoo na kusababisha madhara makubwa. Kabla ya kueleza kile ninachotaka uelewe, napenda kuchukua fursa hii mimi binafsi kutoa pole kwa niaba ya baba yangu wa kiroho Nabii ss Rolinga kwa wale wote waliofikwa na madhara haya na Watanzania kwa ujumla. Mungu alipoweka mzigo wa somo hili kwenye majira ya mwisho wa mwaka, alikuwa na kusudi kubwa la kutaka kutuepusha na madhara ya mipango mibaya ambayo ulimwengu wa kipepo hupanga katika majira haya ya mwisho wa mwaka.
Lakini kwenye kushughulika na roho ya mauti nitashughulika zaidi na kitabu cha Esther.
In dealing with the spirit of death, I will deal with the book of Esther.
Sababu mauti ilikuwa ni nchi nzima.
Because death was in the whole nation.
Ilikuwa ni nchi nzima.
It was in the whole nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa ni nchi nzima. Haleluya.
Hallelujah.
Nchi nzima.
The whole nation.
Nchi nzima ndio ilikuwa mauti.
The whole nation was death.
Nchi nzima.
The whole nation.
Kwa nataka nikwambie, nataka ni dili hii roho hii.
I want to tell you, I want to deal with the spirit.
Na kila mauti yoyote iliyoachiliwa lazima iteketee kwa jina la Yesu.
And every death that is released, it must be consumed in the name of Jesus.
Nasema lazima iteketee kwa jina la Yesu Kristo.
It must be consumed in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kitabu cha Esther kinaeleza
Kumbuka Mungu amesema kwa habari ya mema anayotuwazia katika Yeremia 29 mstari wa 11. Lakini wakati ambao Mungu anatuwazia mema, ulimwengu wa giza unatuwazia mabaya. Ulimwengu wa roho unafanya kazi katika majira. Ndio maana Biblia inazungumza katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Mtazamaji, kadhalika ulimwengu wa giza unayatazama haya majira kwa kukamilisha ajenda zao za uharibifu kwenye maisha yetu. Daima uamuzi wa kuyatumia majira huwa unabaki mikononi mwa wanadamu, ambaye Mungu amempa utashi wa kuamua na kuchagua mema na mabaya. Leo hii ninapotazama majibu ya msisitizo mkubwa ambao Mungu aliutoa kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii ss. Rolinga kuhusu ibada maalumu ya kushinda roho ya umauti, miongoni mwa maswali ninayojiuliza ni kwa nini somo hili limekuja majira haya? Na pili, ni kwa nini Mungu ameweka mzigo wa mwendelezo wa somo hili Novemba mwaka 2024?
hii somo nataka nilifanye fainali Disemba, kwa sababu Disemba ndo mauti.
I want to get into this message here final.
Biblia inasema ili tuwaue katika mwezi wa Adari, yani mwezi wa 12.
Say so that we kill them.
Amina. Kwa fainali ya mapambano ya hizi roho za mauti tutaimaliza tarehe 1 Disemba.
So the final of the battles of the spirit of death, we conclude it on the 1st in December.
Na hiyo siku yoyote, hiyo siku ya Disemba hiyo, mtu yeyote unayesikiliza na kufuatilia ibada hii, hiyo tarehe 1 Disemba hiyo, na bahati nzuri sijui watoto watakuwa wamefunga, watoto wanafunzi sijajua, lakini hiyo tarehe 1 Disemba naomba uje umeandika vitu vifuatavyo.
And on that day of December, anyone that listens and follows up on this service, on the 1st of December, on the 1st of December, you should write down the following things.
Kwanza, tutakuwa kwenye mfungo kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3.
First of all, we'll be in fasting from the 1st, the 2nd, and the 3rd.
Inaitwa siku tatu za maombi.
It's called 3 days of prayers.
Sasa macho yangu ya rohoni yameanza kuwa wazi na kupata majibu dhahiri kuwa Mungu amekusudia kutuepusha watoto wake dhidi ya roho ya mauti iliyopangwa na ulimwengu wa giza kwenye majira haya ya mwisho wa mwaka. Ukijiuliza kwa haraka haraka, jengo lililojengwa na kupitishwa kwenye mchakato wa vibali vya mamlaka kadhaa linawezaje kudondoka namna hii? Unakosa majibu. Ninachoweza kukuambia ni kwamba Mungu anatuwazia mema daima, lakini nataka ukumbuke ulimwengu wa giza unafanya kazi pia kutekeleza agenda zake. Karibu katika kanisa la Omega, Mbezi Beach Africana, siku ya Jumapili ya Novemba 17 mwaka 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tupate kumsikia Mungu kupitia neno lake la kupambana dhidi ya roho ya umauti. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.